Chunya maanake sasa hivi ni mkoa kama watatu kwa madini Tanzania. Wakati hatujawa na masoko, tulikuwa kwa siku tunakuwa kwa mwezi tunakusanya kilo 20 tu. Lakini sasa hivi baada ya masoko kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, kwa mwezi tunakusanya kilo 250 mpaka 300. Na hii imepelekea mpaka tarehe ya leo, tuseme jana, tumekusanya zaidi ya tani 6.4 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 719.6. Lakini serikali kupitia hizo tumepata zaidi ya bilioni 43.2 ambayo kwa ajili ya mrahaba, lakini bilioni 7.2 kwa ajili ya ada ya ukaguzi. Kwa hiyo ukijumlisha serikali imepata zaidi ya bilioni 50.3.
Nimefurahi kuona uwekezaji mkubwa huu uliowekezwa na Mtanzania mwenzetu ambaye ameitikia wito wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa uwekezaji kwenye sekta mbalimbali. Mara kadhaa tumekuwa tukihamasisha Watanzania kujitokeza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali kwa kujenga viwanda ambavyo vitasaidia kuchakata malighafi zetu zipo za sekta ya kilimo, maliasili, lakini uvuvi na mifugo pamoja na madini. Nimefurahi pia kusikia kwamba mauzo yetu ya madini, mkoa wa madini wa Chunya unaongoza sasa ndani ya mkoa huu. Ndani ya mkoa tuna masoko mawili hapa na Mbeya, lakini kitaifa mkuu wa mkoa anasema Chunya ina nafasi ya tatu. Jambo hili si dogo, jambo kubwa. Kwa hiyo tunaanza kuona faida pia wanayopata wananchi kutokana na uwepo wa machimbo yetu ya madini. Na nimepita hapo wakati naenda huko Makongorosi, barabara yote nimekuta wachimbaji wadogo wanafanya kazi zao. Wale wanatakiwa watembelewe. RMO yupo? Ndio. Watembelewe wale mara nyingi, kuwasikiliza kama wana shida, kuwapa miongozo, lakini kuwahamasisha kwamba serikali yao inawatambua, serikali yao itawahudumia. Kuwahudumia tunaposema ni kule ambako kwanza kupata maeneo, lakini mbili, kuwaongoza kupata mitaji kupitia taasisi zetu za fedha ili waweze kununua mitambo. Nimekuta mitambo mingi kwenye magereji huko imeharibika haribika huko barabarani. Sasa nataka ile ya kudumu. Mbona na wengine wamenunua mpaka ile mitambo ya kuchimba. Kwa hiyo tunafika hatua mzuri. Sasa nyie ndio watu wa kuhamasisha. Pata siku moja walio eneo moja unawaelimisha, unawatia nguvu. Nimefurahi sana hii process ya udhibiti wa utoroshaji. Ndio ni jambo zuri. Taarifa tuliyopata na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa iliyotokea mwezi uliopita haipendezi sana, ya watu kuwa bado wengine wanakimbiza dhahabu yetu kwenda kuuza kwenye soko jeusi, black market, masoko ya pembeni. Sababu serikali yetu imejenga mazingira mazuri ya kuuza madini. Kila wilaya inayozalisha madini tumeweka duka la madini. Bei ni mzuri, kwa sababu bei ni, hata ukiingia kwenye mtandao unaona bei ya madini kwa gramu, na bei hiyo ndio inanunua soko letu. Hapa ni facilitator, lakini bei ni ile ile. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukimbiza hiyo, kwa sababu ukifanya hilo tunapoteza vitu vingi sana, kodi za serikali na halmashauri wakipata hiyo wanaongeza vyumba madarasa, tunafaidika. Na ili Chunya iendelee, lazima madini hii ndani ya Chunya tuijue, alafu mgao wetu uwe mkubwa, tufanye kazi.